Ameniambia niombee watu wawili.
God had instructed me to pray for two people.
Nataka niombee wakina mama zangu hapa.
And I want to pray for these two women.
Wakina mama zangu hapa.
For two women.
Mama, nataka nikuombee.
Mama, I want to pray for you.
Mungu ameniambia nikuombee.
The Lord has told me to pray for you.
Ameniambia kwamba
He's told me
una shauku kubwa sana la mafanikio
you have anxious of prosperity
kwenye familia yako,
in your family,
hasa uzao wako.
and especially your generation.
Kwa hiyo Mungu ameniambia muombee mama, kwa sababu atakapoomba
So God had told me, pray for this woman, because when she prays,
milango ya baraka itafunguka
the doors of blessings shall be opened in her life, in her family.
kwenye familia yake. In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Mama, shika tumbo.
Mama, hold your womb
Nyosha mikono kwa mama.
and raise your hands towards her.
Mama, shika tumbo lako.
Hold your womb, Mama.
Tunapomwombea mama tumbo, tunaomba tumbo kwa ajili ya uzao wake, mafanikio yake yeye pamoja na uzao wake wote.
As we are praying for her womb, we are praying for her generation, her prosperity, and her generation.
Na kama kuna laana yoyote imewekwa, inaenda kuharibika katika jina la Yesu.
And if there's any curse, it's going to fall in the name of Jesus.
Inaenda kuharibika katika jina la Yesu.
It's going to fall in the name of Jesus.
Father, I pray in the mighty name of Jesus.
Baba, ninaomba katika jina kuu la Yesu.
Namuombea mama huyu kama ulivyonielekeza kwa ajili ya uzao wake, kwa ajili ya mafanikio ya uzao wake, kwa ajili ya mafanikio ya familia yake, kwa ajili ya amechagua kuja hapa, umesema aombewe.
I pray for this mama as you instructed me to do so, for her generation, for the prosperity of her generation, and for her prosperity of the family. For she has chosen to come here, and then you instructed for her to be prayed upon.
Natamka neno la baraka.
And I announce blessing.
Mungu uliye mkuu, Mungu wa Prophet Isaiah Nazi, angalia desire of her heart, ukambariki katika jina la Yesu, ukambariki katika jina la Yesu.
God the mighty one, God of Prophet Isaiah Nazi, angalia tamanio la moyo wake, and bless her in the name of Jesus. And bless her in the name of Jesus.
Na laana zozote zilizowekwa, nasimama kama kuhani, naenda kuvunja katika jina la Yesu.
And every curse that was instructed and put, I stand as a priest. I'm breaking them in the name of Jesus.
Under anointing of my Father, naenda kuvunja katika jina la Yesu.
Chini ya mafuta ya babangu, I break the curse in the mighty name of Jesus.
Naenda kuvunja katika jina la Yesu.
I break it in the name of Jesus.
In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
You blessed.
Umebarikiwa.
Umebarikiwa mama.
You're blessed, mama.
Jirabaano sidabaana marakato odiamande likatalaba. Flow.
Do not quit coming to this house.
Mama, usiache kuja kwenye nyumba hii.
Mama, do not quit coming to this house.
Umeona neema iliyo kwenye nyumba hii?
You've seen the grace in this house.
Umeiona?
You've seen it.
Umeona?
You've seen it.
Mpe mama maiki pale aseme mama. Kwa sababu malaika wa Mungu,
For the angel of God,
akati tunaendelea kuimba hapa, Roho Mungu alikuwa ananihudumia.
as we were singing, the Spirit of God ministered to me.
Akaniambia kwamba kuna malaika wa nyumba hii ndio amewakurupua huko aliko,
And he told me there is an angel of this house that has taken them from wherever they were,
kwa sababu msaada wao ulikuwa ni hapa.
because their help was in this house.
Ehe, mama, unasema umeiona neema ya nyumba hii?
You've seen the grace of this house.
Nimemshangaa Mungu kwa sababu gani?
Ndio.
I'm amazed with God because
Huyu alivyoniambia, tulikuwa kwenye kikao fulani,
Aha.
we were in a meeting, and then she told me to
akaniambia twende kanisa fulani,
Aha.
go to a certain church.
na leo kanisani kwangu kulikuwa na kipindi sikwenda.
And there was a session in my church, but I
Aha.
Sasa ulivyotamka machozi yamenitoka kwa sababu umegusa lile lilikuwa moyoni mwangu.
did not attend. My tears came out because it touched what was in my heart.
Nikashangaa ulivyogusa hilo tatizo langu
Unasema kwamba
When you touched my problem,
nilivyokugusa tatizo lako
ndo lilikuwa kwenye moyo wangu.
ndio ilikuwa kwenye moyo wako.
it was in my heart. Amen.
Na leo
Ndio.
And today,
kuna baba mmoja alikuja pale kwenye biashara yangu
Ndio.
there is a certain man who came to my business,
akanielezea tatizo la mwanangu, tukadiscuss,
and we discussed the
Ndio.
akasema litatoka tu katika jina la Yesu.
problem of my children.
Akasema litatoka.
And he said it will be removed in the name of Jesus.
Sasa nilipokuja hapa na wewe ukaniambia hivyo hivyo, nimemshangaa Mungu sana.
When I came here and you told me the same thing, I was so amazed with the God of this place.
Ukamshangaa Mungu wa mahali hapa. Nikiwa nahubiri hapa, Mungu akaniambia, akasema mama yule usije ukafunga ibada.
As I'm preaching here, the Lord told me, He said, that woman, do not close the service.
Mweke mic mama.
Haleluya.
Jamani, mshangilieni Mungu.
Hands for Jesus.
Mshangilieni Mungu.
Celebrate Jesus.
Yes.
Yes.
Celebrate Jesus.
Shangilie Bwana Yesu.
Kwa hiyo mama, kilichokushangaa ni pale ambapo tatizo lako linakuja kusemwa.
When your problem has been mentioned,
Umegusa.
Naam?
Ni kweli kabisa ulivyosema kwa kizazi changu.
Yes.
when you spoke about my
Nina
Ni Mungu, ni Mungu.
generation, that's God.
mwanangu mmoja huyu.
Mungu ameiona. Ukishaona hivyo Mungu anakufuatilia njia zako zote.
God has seen it. God monitors you in your ways.
Sawa mama,
Man,
Asante.
umebarikiwa.
you're blessed.
Oh, haleluya.
Umebarikiwa.
You are blessed.
Asante Yesu.
Mungu akakuinue zaidi.
God, let God rise you more.
Pale ambapo umeona pamekuwa ni pagumu,
Asante.
Where you have seen hardships, let it be
ikawe ndio mpenyo wako.
Haleluya.
your penetration in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
You are blessed.
Asante.
Umebarikiwa.
Umebarikiwa.
Oh,
Amen.
Amen.
Ehe, mama. Ehe, sasa hivi unajisikiaje?
How do you feel now?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Feel good.
Kuna wepesi.
Wepesi.
Ndio.
There is lightness.
Basi Mungu ameikumbuka familia yako.
Now God has remembered your family.
Amina.
Ulipokuwa mnafanya kikao kule, kuna malaika wa Mungu alikuja akakuelekezeni akasema nendeni kwenye ile nyumba, kwa sababu nyumba ile Mungu atawapa neno lenu.
Where you were doing a meeting, there is an angel of God who came and he instructed you to come to this house. For that house, God shall give you your word.
Umebarikiwa.
You are blessed.
Amina.
Umebarikiwa.
You are blessed.
Amen.
In Jesus name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nikatafute wapi jirabaani amante, nikanunue wapi neema kama
Neema kama hii, nikatafute wapi neema kama hii, nikanunue wapi neema kama hii.
nikatafute wapi In Jesus name I prophesy under anointing of my father, yoyote ambaye anaumwa paralysis,
Katika jina la Yesu. Ninatabiri chini ya mafuta ya babangu, whoever is sick, kupooza,
paralysis,
kupooza,
kwa sababu ya ibada ya leo,
for the reason of this service of today,
kwa sababu ya mafuta yaliyopo kwenye nyumba hii,
for the reason of the anointing of this house,
kwa sababu ya neema iliyopo kwa baba yangu Prophet Isaiah Nazi, matatizo hayo yanaenda kuisha katika jina la Yesu.
for the reason of the grace upon my father, Nabii Isaiah Nazi, your problems are perishing in the name of Jesus.
Matatizo hayo yanaenda kuisha katika jina la Yesu.
Your problems are ending in the name of Jesus.
Pressure iwe ya kushuka au ya kupanda, kansa, HIV, vyote vinaenda kuisha katika jina la Yesu.
Pressure, whether it's high or low, cancer, HIV, everything is going to fall in the name of Jesus.
Kwa sababu ya ibada hii, under anointing of my father, I prophesy,
For this service, chini ya mafuta ya babangu, ninatabiri,
vyote vinaenda kuisha katika jina la Yesu.
all of them are going to perish in the name of Jesus.
Receive healing in the name of Jesus.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Receive healing in the name of Jesus.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Receive healing in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Mtazamaji wa ulimwenguni kote, pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Our viewer all over the world, receive the healing in the name of Jesus.
Shalom, nawapenda bure bure.
Shalom, and I love you for free.